Sasa nataka niwaonyeshe sababu iliyopelekea uyoga huu kuwa hivi. Umeona huu uyoga jinsi ulivyo, yaani umetoka umekuwa kama mashina fulani ya miti hivi, haujachanua vile unavyotakiwa. Kwa mfano ulitakiwa uchanue labda kama hivi, au uchanue zaidi, uwe mkubwa zaidi, kama hivi, lakini umeshindwa kufanya hivyo. Matokeo yake ukawa staili hii. Sasa hii inasababishwa na mwanga. Kiasi cha mwanga ndani ya banda kilikuwa kidogo kabisa, yani ilikuwa ni sawasawa hakuna mwanga wa kutosha. Ndio maana huu uyoga umeshindwa kuchanua na kukua vizuri. Kama mlivyoangalia hili banda jinsi lilivyo, ilikuwa halina uwezo wa kupitisha mwanga wa aina yoyote. Ndio maana uyoga umetoka umekuwa design hii. Kwa hiyo ni washauri wakulima wengine, tuhakikishe kwenye kile kipindi ambacho tunaelekea kwenye kuvuna, banda letu liwe linaruhusu mwanga wa kutosha, ili uyoga ule uweze kuchanua vizuri na kuwa mkubwa saizi inayotakiwa, lakini sio kama hivi. Asanteni sana.